Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samiin alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Allah aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii inaitwa alwadhma. Alwadhmatu maana yake tunaelezea tambazi, yani ugonjwa wa tambazi. Ugonjwa wa tambazi ni upi? Hebu tusikilizane vyema na uweze kuelewa ugonjwa wa tambazi. Wallahi, inawezekana hata na wewe unao. Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atunusuru na maradhi, lakini ninapotokelezea maradhi anatakiwa yatibike, na yupo mtu anaugua maradhi na hajui nani wa kwenda kumshtakia maradhi yake ili aweze kupata nusura. Basi na mimi nilifikisha hapa. Ukiliona kwamba hilo kumbe lilikuwa halina uwezekano wa kutibika, wallahi nikwambie uwezekano wa kutibika upo. Wadhma hiya tawarrumu sababuhu ihtibasi kimyati zaida min asawaili dakhila ansijati ljismi. Sema mwanachuoni anasema wadhma, yani tambazi ni kuvimba. Tambazi maana yake ni kuvimba kwa mwili kwa sababu ya makusanyiko ya kiwango kikubwa cha maji kilichojaa ndani ya tishu nyembamba katika mwili wa mwanadamu. Hiyo ndiyo inaitwa tambazi. Mathalan kama mguu au nyayo, unaikuta mguu umevimba namna hiyo, umejaa kweli kweli, na ukibonyeza unakuwa ni laini laini katika hali za namna hiyo. Yaani ukibonyeza hata ile mishipa mifupa wala huigusi, unagusa tu kama ni nyama, kama sponge fulani, ndio unasema hiyo inaitwa tambazi. Nadhani mpaka hapo picha ishaanza kuja kwako kujua tambazi ni nini. Kisha wanawazuoni wa tiba hizi za sunna ambao tunaendelea kusema ya kwamba yumkin an tasiba alwadhma ayi juz'i min aljismi. Wadhma yani tambazi inaweza ikatokelezea sehemu yoyote katika mwili wa mwanadamu. Walakinaha, lakini hii tambazi kawaida yake ghaliban tatakawan fi saqaini walqadamaini, mara nyingi sana huwa inatokelezea katika saqaini, kwa maana mihundi miwili ya miguu, kwa maana kuanzia hapa kwenye goti kushuka mpaka hapa kwenye kiwiko cha mguu. Kwa kuta hapa kumevimba, yani mtu guu hili yani hii waita muhundi wa mguu ni mnene, inawezekana hata kushinda hata paja lake huyo mtu mwenyewe. Sawa. Ama kitu kingine, sehemu nyingine mara nyingi sana hutokelezea hii tambazi ni kwenye nyayo, kwa maana kuanzia kwenye hiki kifundo kushuka chini, unakuta mguu umejaa kweli kweli, katika hali za namna hiyo. Hiyo ndiyo inaitwa tambazi, ambayo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala nayo inatibika na dawa zake tumeziandaa kwenye dozi maalum, ambao chupa mojawapo katika hizo dozi ni hii hapa, na hii inaitwa tambazi. Kwa hiyo naambie Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka dawa ya tambazi, Nitakupatia hiyo dawa na itaenda kukufaa kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ikisha yumkin an yuadi alhaml wa tanawul ba'd aladwiyati ila alisabati bilwadhma, inawezekana kwa kuwa kwa mtu kuleta uzito, yani miguu yake ikawa ni mizito kweli kweli hata kutembea. Lakini pia kwa sababu ya matumizi labda ya madawa kadha wa kadha yakapelekea mtu kupata wadhma, au mtu kwa sababu ya ujauzito ikampelekea mtu kupata wadhma kwa maana ya tambazi. Lakini wakad tahduthu aidha natijata limardhi mithli fashal alqalbi walihtiqani au mardhi alkuli au qusuru alwardhi au tashammaa alkabdi. Kisha mwanachuoni akasema, lakini pia hata hivyo inawezekana tambazi ikatokea kwa mtu kwa sababu ya maradhi. Yaani ukawa unaugua maradhi fulani, kisha yale maradhi fulani uliokuwa ukiyaugua yakawa ni sababu ya kukuletea maradhi ya tambazi. Mithil, akasema mfano maradhi ya fashal qalbi, yani kustop kwa moyo, yani labda nitumie lugha hiyo, sijajua lugha nyingine, lakini kustop kwa moyo au kufeli kwa moyo, kitu kama hicho. Au maradhi kuuli, au maradhi ya kuliateni, yani ile figo mbili, yani figo zikawa na maradhi, eza figo zimevimba, eza figo zina mawe, zikaja kusababishia maradhi mengine yanaitwa tambazi. Au kusur alwardi, au kwa sababu ya mishipa midogo midogo alwarid, nayo pia ikakuletea tambazi. Au tashammu alkabdi, au kwa sababu ini lina mafuta mengi pia ikaja kukuletea maradhi ya tambazi. Katika hali za namna hiyo, ghaliban yuadi irtidai almalabis daghtatin wa taqlili kimyati almilhi fi nidhami alghidhai ila tahfifi huddati alwadhma. Katika hali hizo zote hizi ni sababu ambazo zinazoweza kupelekea tatizo la wadhma, tatizo la tambazi. Sasa kwa haraka tu ndugu yangu, kulingana na muda, tunasema al-a'radhi, dalili za kumjua mtu ambaye anasumbuliwa na wadhma, anasumbuliwa na tambazi. Tumeshaelewa tambazi ni nini. Moja ya dalili yake tunasema tawarrumu au intifakhu al-ansija almawjudatin asfal al-gildi mubashara. Asema dalili ya kwanza ni kupata vimbe au ni kuvimba au kututumuka, sijui niseme hivyo yani. Asema al-ansijati almawjudati asfal gildi mubashara, kuvimba au kututumuka ile tishu nyembamba inayopatikana chini ya ngozi ya mwanadamu. Mathalan, hii ni ngozi, Alafu ndani ya hiyo ngozi kwa chini yake ukienda chini kuna kitu kinachoitwa tishu nyembamba, yani baba sana. Sasa ile ndio inaanza kututumuka pale, yani kuvimba katika hali za namna hiyo. Asema khasata almawjudati fi saqaini au dhira'aini, na mara nyingi sana hutokelezea aidha kwenye mikono miwili au kwenye miguu miwili au kwenye nyayo mbili. Hiyo ni dalili ya kwanza ya kumjua mtu mwenye tatizo la tambazi. Ukiona hiyo kama ipo kwako, jitahidi uipate dawa hii inaitwa tambazi. Naambia Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka dawa ya tambazi. Lakini dalili nyingine tunasema ambayo ni dalili ya pili, tamaddudul gildin au almaanat, yani ngozi ya huyu mtu inakuwa na tamaddud, yani kama iliyovutika, yani manake uhalisia wa ngozi yangu hii hapa imejitosheleza, sio? Sasa panapokuja kujaa Maanake inasababisha ngozi izidi kutanuka zaidi katika hali za namna hiyo na kuanza kutengeneza kama michirizi chirizi, hiyo inaitwa tambazi. Ama dalili ya tatu tunasema istimrari dhuhur rusat, yani tusamma aidha naqrat ala algildi ba'da dhaghtin alayhi bid'i thawani. Nasema ni kudhihiri vitu kwa kitaalamu vinaitwa rasat au kwa kitaalamu inaitwa naqrat, baada katika ngozi ya huyu mtu, baada tu ya mtu huyu kutokelezewa na tatizo hilo. Ama dalili ya nne tunasema intifakhu albatn bihaithu yakunu hajmiha akbaru min mu'tad. Mtu mwenye tatizo la tambazi anaweza akawa na dalili lingine, kwa maana kuvimba miguu au mikono, hasa hasa kwenye miguu ndo mara nyingi sana. Mwenye tatizo la kuvimba kwa miguu anaweza akawa na tatizo lingine, dalili nyingine kwamba ni kuvembewa kwa tumbo lake, kwa namna ambayo tumbo lake litajaa tofauti na uhalisia wa tumbo lake lilivyo. Hiyo ni dalili ya kutambulisha kwamba wathmatun inafanya kazi, yani tambazi inafanya kazi, yani kuvimba kwa mwili. Ama dalili ya tano tunasema shuuru bithaqli fi saqaini, kuhisi miguu imekuwa mizito. Hiyo ni dalili mojawapo ya kujitambua kwamba wewe una tatizo la tambazi. Kwa hiyo hizi ni dalili, inawezekana kwako zipo au inawezekana kwa ndugu yetu mwingine na mwingine pia zipo. Basi jitahidi upate dozi kamili ya dawa yetu kwa vichupa vyetu hivi ambavyo vitakuwa ni vingi sana, ambavyo tutakupa kama dozi kamili uende ukatumie na kwenda kuondosha tatizo la tambazi. Lakini mata tazuru tabibe, ni muda gani sasa natakiwa sasa uende ukamuone mtabibu Sheikh Khamis Suleimani kutoka nyumba ya tiba na dua? Basi nasema huddati maw'idan tibia li ziyarati tabibi fi hali tawarrum. Anasema jiandae vizuri kabisa, wakati utakapoona maumivu makali yanakutokelezea, basi fanya haraka kuja kumwona Sheikh Khamis Suleimani na tabibu wa nyumba ya tiba na dua ili aweze kukupatia dawa ya tambazi. Au tamaddudul gildin au almuanat, ukawa na ile tamaddud ya ngozi yako inaleta shida, basi jitahidi sana uweze kupata tiba. Wengi sana mmekuwa ni wavivu wa kujitibia. Wengi sana mmekuwa ni mnazingishia sijui uchumi umefanyaje. Uchumi ni kila mtu, uchumi, uchumi, uchumi. Lakini madamu mtu anaumwa anatakiwa tibike shekhe. Wallahi anatakiwa tibike. Haya ni maradhi shekhe. Kumbuka wenyewe na Waswahili wanasema pesa inatafutwa, lakini si uhai ukautafuta tena. Sasa utakapotokelezewa na hili dhufu tanafus, ukiwa na tatizo la upumuaji mzito wakati ukiwa na tambazi, basi fanya haraka sana uje umuone mtabibu. Dalili ya pili ikikutokelezea, fanya haraka sana ukamuone mtabibu. Tunasema adami intidhami darabati alqalbi, mpangilio wa mapigo ya moyo ukiharibika, ukiparaganyika, fanya haraka ukamuone mtabibu, kwa sababu hayo yatakutokelezea baada ya kuwa sasa umepatwa na tambazi. Ama baada ya kuwa umeshapatwa na tambazi, ni muda gani sasa unatakiwa ukamuone mtabibu? Tunasema shuuru bialami fi sadri, kuhisi maumivu katika kifua chako, fanya haraka ukamuone mtabibu. Yawezekana ikawa ndo muda sasa wa kwenda unaweza kwenda ukapoteza uhai. Kwa hivyo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu akulinde, Mwenyezi Mungu akuhifadhi insha Allah. Ikhwani, lakini pia zipo sababu nyingi sana ambazo zinazopelekea mtu kuugua tatizo hili la tambazi, na ningeweza kuzielezea, lakini insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala nitakuja kuzielezea siku na wakati mwingine kwa huruma yake Allah. Lakini kwambie tambazi inatibika, miguu kuvimba, miguu kujaa inakuwa kama matende fulani vile yani, basi yanatibika. Sawa? Kwa hivyo karibu sana nikupatie dawa yako kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Inshallah nikuage kwa siku hii ya leo kwa kutakia kheri na fanaka tele. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, ni rahisi kuipata hii dawa.
Lakini kwa wewe uliopo mikoani, uliopo wilayani, niambie uko wapi, tutaweza kukusafirishia na ikafika kwa dozi kamili, sio chupa moja tu hivi, hapana, kwa dozi kamili. Na wewe uliopo nchi za nje huko bara Asia, bara Amerika au kwingineko kote, wewe tu niambie, nipe oda yako sasa kwamba na sisi tunasumbuliwa na tambazi, basi tutakupatia hiyo dawa insha Allah. Naamini unaenda kupona na kurudia katika hali yako ya kawaida. Basi inshallah mimi niishie hapa na nikuage kusema dumu fi riayati llahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.